Pata habari zinazojili hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
High Tech TZ, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza zile habari ambazo zimehappen upande 255 nikimaanisha Tanzania na nje ya Tanzania. Habari kuhusu klabu ya Yanga Sports Club ni kwamba wachezaji wanne wa klabu hiyo ambao ni wa kimataifa inasemekana wamevunja mkataba na timu hiyo mara baada ya kudai stahiki zao kwa miezi kadhaa. Ni kwamba mchezaji Juma Balinya, Lamine Moro na Sadney Urikhob ni wachezaji ambao wameandikia TFF barua kuhusu kuvunja mkataba na klabu yao ya Yanga Sports Club mara baada ya kuwa wanadai baadhi ya mishahara yao kwa miezi kadhaa. Mfano tukiangalia kwa David Moringa, naye anasema kwamba ameiandikia barua TFF kusitisha mkataba na klabu ya Yanga Sports Club baada ya mwenendo mbovu ndani ya klabu hiyo tangu kuondoka kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera, na pia anasema hajalipwa mshahara wake wa miezi miwili, issue kama hiyo. Lakini pia Sadney Urikhob inasemekana hajalipwa mshahara wa miezi mitatu. Wachezaji hao wamesajiliwa msimu wa 2019 2020 wakiwa kama wachezaji wa kimataifa kwa ajili ya kujiunga msimu huu wa 2019 2020 ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Lakini pia inasemekana mara baada ya kuondoka kocha mkuu Mwinyi Zahera, klabu imekuwa imetetereka kiuchumi kidogo, na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na kocha huyu wameweza kuto kulipwa baadhi ya mishahara yao, jambo ambalo limepelekea wachezaji hawa kuvunja mkataba na timu hiyo. Swala hili limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kila kona, linazungumziwa swala hili. Tumekuja kuangalia ni jumla ya wachezaji wanne ambao nimekutajia ni Juma Balinya, Lamine Moro, lakini pia kuna Sadney Urikhob na David Moringa. Ni jumla ya wachezaji wanne ambao wamesitisha mkataba na klabu ya Yanga Sports Club mara baada ya kuwa wanadai stahiki zao, na hii imepelekea mara baada ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kuondolewa ndani ya klabu hiyo, lakini pia na benchi la ufundi. Tunajaribu kuangalia hii itaathiri vipi klabu ya Yanga Sports Club, kwa sababu tarehe 4 mwezi wa kwanza klabu ya Yanga Sports Club itavana vikali na timu ya Simba Sports Club, mtanange mzito wa watani wa jadi katika ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini leo hii tunaona Yanga Sports Club inapoteza nyota wake wa kimataifa wafuatao wanne kama ambavyo nimekutajia before. Lakini unaambia kwamba Lamine Moro ni mchezaji ambaye dirisha dogo atasajiliwa na timu ya Simba Sports Club. Kuna mazungumzo ya awali kati ya Lamine Moro na uongozi wa Simba Sports Club, so tutegemee kumuona Lamine Moro msimu ujao au raundi ya pili ya msimu huu akiwa katika klabu ya Simba Sports Club, jambo ambalo limezua gumzo zaidi mara baada ya watu kusikia kwamba Lamine Moro atarejea tena klabu ya Simba Sports Club msimu huu wa 2019 2020 baada ya dirisha dogo la usajili. Hapa naiona barua ambayo aliandikia TFF mchezaji Sadney Urikhob kwa ajili ya kusitisha mkataba na klabu yake ya Young African kama unavyoiona hapo. Lakini pia unaambiwa na wachezaji wengine nao wameshaandika barua za kusitisha mkataba ndani ya klabu ya Yanga Sports Club mara baada ya kudai stahiki zao. Hii ni mara baada ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kuondolewa yeye na benchi la ufundi ndani ya klabu hiyo. Inasemekana kwamba mishahara ya wachezaji imekuwa inatoka kwa kusuasua. Na tukiangalia mchezaji mwingine ambaye naye aliamua kusitisha mkataba na klabu ya Yanga Sports Club mara baada ya kudai stahiki zake kwa miezi kadhaa, nadhani mnamfahamu Dante. Dante naye ni mchezaji ambaye alikuwa anadai stahiki zake ndani ya klabu ya Yanga hadi kusitisha mkataba kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Tumeangalia kuna akaunti moja ya klabu ya Yanga Sports Club ambayo huwa inaposti matukio mbalimbali, lakini hii sio akaunti rasmi, ila ni akaunti ambayo ina followers kwa sasa 100,000, nayo hutoa matokeo au ripoti zozote za Yanga Sports Club. Wameandika hiki kwenye mitandao ya kijamii. Jamani wanayanga, kama habari ambazo zinaenea kwenye mitandao kuwa baadhi ya wachezaji wamevunja mikataba kwa kutokana na kutokulipwa mishahara yao, nasema basi mwenyekiti Msolla ajitathmini mara moja. Najua wewe hauumii, ambao tunaumia ni sisi wanachama. Nadhani umesikia, narudia tena. Jamani wanayanga, kama habari ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kuwa kuna baadhi ya wachezaji wamevunja mkataba kutokana na kutokulipwa mishahara yao, basi nasema mwenyekiti Msolla jitathmini mara moja. Najua wewe haumii, ambao tunaumia ni sisi wanachama. Hii ni moja ya akaunti kubwa ambayo inazungumzia masuala mengi kuhusu Yanga Sports Club. Wanaumizwa na swala ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamevunja mikataba kwa kutokulipwa mishahara yao. So Wanakwambia kwamba mwenyekiti Mshindo Msolla ajitathmini kwa hiki ambacho kinaendelea. Hawakuishia tu kwenye posti, na chini waliweka caption inasomeka hivi: wanayanga wenzangu, ifike wakati tuwe wa kweli. Uongozi huu sasa naona dalili za kutuisha matango pori. Kama mnabisha bisheni, mimi najua yote yanayoendelea hadi sasa. Ninapoambia hivi, ninaweza kuambia mengine yanayoendelea mpaka mkaandamana kwenda kwa Msolla. Okay, hii ni klabu yetu, lakini tuwe wavumilivu kidogo, yataisha tu. Wakaweka emoji za machozi alafu wakaandika mwisho. Hata watoto wako utawadanganya, itafika wakati watakushtukia tu kuwa baba kila siku anatuambiaga hivyo hivyo. Hapo sasa mzazi utakapojiuliza, ha, kumbe wameshaanza kunishtukia. Okay, at Yanga Sports Club. Ya, ndivyo ilivyo. Ratiba ya Yanga Sports Club mwezi huu wa 12. Ziara ya mkoa wa Kigoma. Timu ya wananchi itafanya ziara mkoa wa Kigoma na kucheza mechi mbili za kirafiki. Timu itaondoka Alhamisi ya tarehe 12 mwezi wa 12 2019. Mchezo wa awali utachezwa tarehe 13 mwezi wa 12 2019 dhidi ya Mwamgongo FC na mwingine ni tarehe 15 mwezi wa 12 2019 dhidi ya Mbao FC. Michezo yote hii miwili itachezwa uwanja wa Lake Tanganyika. Hiyo ndo habari ambayo imepatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Unadhani masuala haya ambayo yanaendelea mara baada ya wachezaji wanne kuvunja mikataba na klabu hiyo, hii itaiathiri vipi Yanga Sports Club kwenye tarehe 4 mwezi wa kwanza kuvaana na timu ya Simba Sports Club watani wa jadi? Unaweza kuweka maoni yako kwenye panda comments, I mean comment section. Langu jina Hamad Mohamed. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. See you next. Bye bye.